Nacheka tu.
Cheka mzee.
Ukule hapa, kule pale, kule tena huku, kule huko.
Very good.
Chungulia pale, unyanyase hapa. Ile siku atakuhitaji, utamjibu swali gani? Utamjibu nini?
Ambia Nuru Okanga, ambia Nuru Okanga.
Utamjibu nini?
Hiyo Nuru Okanga.
Kuna mambo inakuja hapa mbele. Tafadhali ni sisi kama wabunge wa wananchi wa Jacaranda, ukishakula pale atakuhitaji sasa, atakwambia sasa niko kwa meza kuja na sasa.
Lipa.
Mimi wakina usiku tutaenda, wengine washakula huko kwa giza, tutaenda wengine wakisirisiri, tutaenda. Hiyo matumbo yenyu pia lazima sasa. Lazima pia mchunge matumbo yenyu. Hiyo matumbo yenyu pia lazima mchunge bwana. Tunataka kukosoa na lazima tukosoe. Juu ai itakuja, kuna siku zinakuja na zijazo. Tunaomba Mungu kama tuko hai. Hao wamekula kula, wamekula kula. Hautawaona tu, watakuwa nahitajika.
Hawana ID.
Na wana ID.
Nuru Okanga hana ID.
Lakini tumbo.
Democracy.
Ay. Sisi kama wakina usiku wa manane tumenyamaza tu, si ati sisi ni wajinga. Tunamulika mbele juu kuna mambo inakuja hapo mbele. Kuna mambo inakuja hapo mbele, atamwambia sasa, si ulikuwa na ile jeshi yako, niletee hiyo jeshi yako.
Na kila mtu akuje na ID. Kila mtu akuje na ID.
Haya, asante sana, wamekula sana.
Wamekula sana.
Mimi naonaga mpaka watu wamekula sana. Tuchunge tumbo yetu saa zingine. Sio kila siku nyama. Saa zingine pia unakula chapati choma. Nyamaza nayo. Sio kila saa.
Ambia Nuru Okanga.
Ukionwa hapa umekula, ukipelekwa mahali pengine umeonekana. Sasa utachukua nani upeleke pale?
Mwambie Nuru Okanga asipanue tumbo. Akule rat and rat.
Okay.
Maliza.
Kimalizia, kwa hiyo usiku wa manane siasa inakuja hapa mbele hivi karibuni, na sio hivi hivi, ni kali, ni kali.
Sana.
Na kuna wale watu wao matumbo wao
Ai!
hao matumbo, hao watu wa matumbo wawache kufungua tumbo sana. Juu saa zingine wamekula matumbo zao, wanakuja na maprado, alafu saa hii tunawaona na tunanyamaza tu.
Yes.
Si ati tumenyamaza hatujui. Saa hii nimesikia wengine leo wamekula mahali. Okay, sawa. Usiku wa manane mimi kama siwezi pinga serikali, manake serikali ndio iko ushukani. Sasa ile jambo naweza sema kila mtu achukue ID ile siku zijazo za kupiga kura, hautawaona hapa kama wengine. We ako wapi? Hebu kuja.
Na tumbo.
Hana ID.
Hapa ndio hii.
Huyu ndiye anaongea. Maliza haraka.
Sawa.
Yeye ndio kiongozi.
Lakini yeye ndio kiongozi. Sina mimi, lakini nataka kumkosoa kidogo. Saa zingine ukienda, wacha kuenda chini ya maji usiku wa manane. Nenda usiku wa manane na tunanyamaza tu na tafuta ID.
Na kuwe na ID, atafute ID. Hana ID.
Kemea yeye. Haya.
Hii ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1. Oh, nimeona watu wengine wameitwa pale kwa Munyoro. Wameenda kwa Munyoro kukunywa chai na kuota moto. Na mimi nataka niambie wa Munyoro, hao watu wenye uliita hapo hao ni Wajaluo. Mjaluo na zahaya, lakini huwezi nunua Jaluo. Na kama Gachagua unataka kujua hao watu kuna mahali wanaweza kupeleka. Hiyo siku yenye walikuwa wanakuja, ungeambia tu soja kwa gate. Kila mtu anaonyeshana ID ndiye anaingia. Wangebaki nje wote. Hawana ID. ID zao zimepotea hapa. Nuru ameshikwa hapa na DCI karibu mara 10, anaweza kuwa na ID.
Toa wapi? Alafu tuna blame mingi Rigathi Gachagua. Ati anavaa koti kubwa kubwa zenye zinakaa kama zenye zimewekwa mawe. Bwana, nimeona nguo zenye zimeandikwa one time amepea vijana wamekuja nao hapa. Songa songa amevaa yake inafika kwa magoti. Kumbe fundi wa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua fundi yake hizo nguo za one time kwanza anapima nayo Rigathi Gachagua. Alafu anapea Songa Songa. Songa Songa amevaa nguo inafika hapa. Nuru Okanga amevaa nguo inafika kwa magoti. Wamevaa kanzu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, kama mjukuu hiyo nguo inamwangusha. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, kama unashonesha nguo ya one time, usipimwe nayo. Pima mtu mwembamba, kwa sababu hiyo nguo inaangusha mjukuu chini, imeangusha Nuru Okanga chini. Nuru Okanga amevaa hiyo nguo na ndani amevaa t-shirt ya ODM. Sasa hapa kwa shingo ni ODM, huku nje ni one time. Kwa Nuru Okanga mtu mmoja atajigawa mara mbili. Mimi nataka kuambia huu fundi wa Rigathi Gachagua, ukitaka kushona nguo, wacha kupima nayo Mbuta Lukanzu. Mbuta Lukanzu unajua hakuna mwenye anatoshana yeye. Mbuta Lukanzu ile koti yenye inamtosha hii Kenya ni koti ya maiti mbili peke yake. Koti ya Biwott na koti ya Moi peke yake.
Just imagine.
Hata ya Obako hawezi mtosha. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, nimeona hao wenye wamevaa hizo nguo, hizo nguo ni za Mbuta Lukanzu.
Bibi.
Na kuna mambo mengine hapa nataka kusema. Kuna mada mtu ameleta hapa kusema ati anauliza kama deputy president ako na nguvu ya kupeleka mapolisi kuua Wajaluo Kisumu. Huyo mwenye ameuliza hiyo swali anatumia akili kama helmet. Hii Kenya bora tu kuwe kwa serikali ama kuwe tu mzee wa kijiji. Unaweza oda hata chief aende shike mtu bure hata bila kufanya makosa yoyote. Tumeona hapa Rigathi Gachagua ndiye alipeleka mapolisi kuenda hata hawakuwa mapolisi, walikuwa goons kuenda kuua watu Kisumu, Kondele, watu walikuwa wanatolewa kwa nyumba. Kwa sababu gani? Huyu Rigathi Gachagua, mkitaka kunishika, kuna clip Rigathi Gachagua akisema kesho asubuhi nitaamuka kuenda kukutana na Raila Amolo Odinga na watu wake town. Na tulikuwa tukienda maandamano, wenzetu walikuwa wanakufa.
Imagine.
Kwa hivyo Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anapeleka watu wa kuua watu Kisumu. Na mimi nashukuru William Samoei Ruto. Mkitaka kujua William Samoei Ruto anajali sana watu wa Kenya. Watu wenye Kibaki aliua, Kibaki hakulipa hata mtu mmoja. 207. Uhuru Kenyatta akakuja akaua watu na huyu Fred Matiang'i. Kwanza nimekuja kugundua Fred Matiang'i ako na sura mbaya hata kuliko Gachagua. Fred Matiang'i akakuja hapa na Uhuru Kenyatta. Wakaua watu, wakatupa kwa River Yala kwa gunia. Wakatupa hapa. Alafu sasa hivi William Samoei Ruto ameingia kwa serikali, Fred Matiang'i anajifanya sasa anatoroka Kenya, anaenda kutengeneza baiskeli, anaenda kutengeneza panja za baiskeli hapa Germany. Tutakushika ukuja hapa Kenya, utafungwa jela miaka 100. Na ndio kwa maana nimeshukuru William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amesema hao watu wenye Kibaki aliua, Uhuru Kenyatta kaua, na wenye Mbuta Lukanzu aliua kwa serikali ya Ruto. Ruto ameamua kulipa hao watu wote. Ruto amewalipa. Wewe unasema Ruto amelipa uhai. Hao wenye walikufa wakati wa Moi na hawakulipwa. Wakati wenye walikufa wakati wa Kibaki na hawakulipwa. Baby Pendo aliolewa, hakulipwa. Ruto amesema lazima nini familia yenye walipoteza watu wao lazima walipwe. Wewe uko hapa Jacaranda unaongelesha microphone, hujui kama mtu anafaa kulipwa.
Ni ukweli. Wenye walidedi mpaka Eldoret wapewe.
Ojwang alikufa, Ruto akachanga. Kwani mtu akishakufa hafai kulipwa?
It's true.
Unaongea hapa kama unatumia akili kama helmet. Akili ni kichwa ni kubwa, kumbe ni ya kukula kitheri. Mimi nataka kama akili ya Gachagua ya kukula kitheri. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto amesema vizuri. Wenye Uhuru nani aliua? Uhuru Kenyatta na Kibaki aliua. Na wenye Gachagua aliua kwa serikali ya Ruto. Ruto analipa wote. Na tuliona example, alilipa Babu Ojwang.
Na
Babu Ojwang sasa analala kwa maisonette. Kitu yenye kijana yake angemjengea, Ruto amemjengea.
Ruto arudishe
Wewe.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Omadho chia.
Hakuna president mwenye amewahi fanya kitu mzuri kama President William Samoei Ruto. Na mimi nataka kusema hivi.
arudishe wale alichomea kwa church.
Hawa watu
Mwenye alichomea kanisani mtoto akitolewa akiokolewa.
Pike.
Pendi. It's true.
Na wewe unakunywanga mafi.
Okay? Wewe unakula sana.
Yaani madho chieth guok.
Hapo bado wazee kanisani
Wewe upige babu, wewe upige babu.
Babu is
Aya. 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 Aya.